Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Itawezekana kuwazuia wahamiaji kutoka mataifa yenye usalama kuingia Ulaya? Ni mazungumzo yanayoendelea baina ya viongozi wa Ulaya na Afrika huko Malta. Maafisa polisi wanane wamehukumiwa miaka 15 gerezani kwa mauaji ya dereva teksi wa Msumbiji nchini Afrika Kusini. Marekani yatangaza kutoa kitita kwa yeyote mwenye taarifa za viongozi 6 wa kundi la Al-Shabaab la Somalia.
Na huku ulimwengu wa riadha ukitikiswa na ripoti ya utumiaji dawa huko nchini Urusi, mkongwe wa riadha nchini Kenya Kipchoge Keino aisota kidole serikali kwa kusuasua katika kupitisha sheria ya kukabiliana na mawakala kutoka nje wanaohimiza utumiaji wa dawa hizo.
Serikali lazima kutoka sasa ashughulikie mambo ya michezo. Kutoka sasa hatutaki kuwa watu ambaye tunachukuliwa kwa njia mbaya.
Ujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhra Yunus nikiwa hapa London. Huku viongozi wa Ulaya na Afrika wakikutana Malta kuzungumzia juu ya uhamiaji, swala kubwa ni vipi wataweza kuwazuia wahamiaji kutoka mataifa yenye usalama kama vile Afrika Magharibi wasifunge safari hizo haram za kuingia barani Ulaya. Watazungumzia pia ni mbinu zipi wataweza kuzitumia katika kuwashawishi wale ambao tayari wanaishi katika nchi wanachama muungano wa Ulaya kurudi nyumbani kwa hiari. Alex Muridhi ana maelezo zaidi.
Frederick Banie ni dereva wa teksi Accra. Alirudi nyumbani mwaka huu baada ya kuishi zaidi ya miaka 10 nchini Uholanzi kama mhamiaji haramu. Serikali ya Uholanzi ilimlipia gharama za kurudi kisha ikamnunulia teksi kumwanzishia maisha mapya.
I want to tell my people who don't have papers in Europe and still struggles, you have to come back to Ghana because with God they trust.
Ningelipenda kueleza watu wetu ambao hawana vibali vya kuishi Ulaya na ambao bado wanahangaika, ni vyema kurudi Ghana na watakusaidia, na kwa fedha kidogo utaweza kuanzisha kitu.
God will help you. With small money and start something small.
Nilianza biashara yangu kutoka kwa msaada wa serikali ya Uholanzi.
Now I start my own business from Netherlands government.
Hii ndiyo sababu moja iliyomfanya kurudi. Mbinu nyingine ni kuwarudisha nyumbani kwa lazima, na hiyo ni hatua ngumu na ya gharama zaidi.
In terms of cost effectiveness and the sustainability of migrants coming back, creating a decent life for themselves and wanting and having the means to stay in their communities, I think you have much better results with voluntary returns where the migrants receive the support to start a business, to recreate a new life, to reconnect with society and community.
Ukilinganisha ufanisi na kuendeleza hatua hiyo ya kuwazuia wahamiaji kurudi ng'ambo na kuwaanzishia maisha bora na uwezo wa kuishi katika jamii zao, nadhani utapata matokeo bora zaidi kuwafanya wahamiaji kurudi kwa hiari na kupata usaidizi kuwawezesha kuanzisha kama biashara na kushirikiana kikamilifu tena na jamii katika jumuiya zao.
Wahamiaji walioshindwa kuondoka wanafahamu fika mateso ya kufika Ulaya na wanataka Wagana kujua hayo. Basi la kina Eric liliharibika wakiwa jangwani, iliwabidi kutembea na walipoishiwa chakula na maji, alishuhudia baadhi ya marafiki wakifariki kwa njaa.
People think Europe is heaven, but it's never like that.
Watu wanafikiria Ulaya ni mbinguni, lakini siyo hivyo.
You are not going to pick euros on the street. I have a lot of friends who are actually suffering and they will actually want to come back home, but for fear and shame and disappointment that they have nothing bringing down here, they don't want to come.
Huwezi kuokota sarafu ya euro barabarani. Nina marafiki wengi wanaoteseka na wanaotaka kurudi nyumbani, lakini wanaogopa aibu na kuvunjika moyo. Hawana lolote watakalorudi nalo.
So Europe is very, very tough.
Kwa hiyo maisha ni magumu sana Ulaya.
Anaeleza amechoshwa kuwaona watu wakifariki wakijaribu kufika Ulaya. Anasema anatumaini ataweza kuwashawishi watu kusalia Ghana. Alex Mureithi, BBC.
Wakati huo huo, harakati za viongozi zikiendelea, watu 14 wamekufa maji, nusu yao watoto, wakati boti yao ilipozama kati ya Uturuki na visiwa vya Lesbos vya Ugiriki. Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Leo hii polisi wa kuzuia fujo wamefyatua maguruneti nje ya jengo la bunge ili kutawanya umma wa wafanyakazi wa bungeni waliogoma wakidai kuongezwa mshahara. Maafisa hao wa polisi wakiwa wamevalia mavazi yao kamili wamewaondoa wajumbe wa elimu ya taifa, afya na shirika la muungano wa wafanyakazi, sekta ya umma yenye uwezo mkubwa na iliyofungamana na chama tawala cha ANC.
Rais wa Misri Abdel Fattah al-Sisi amewahakikishia watalii wa Uingereza na Urusi kwamba Misri ni mahali salama pa kutembelea. Katika ziara yake ya kwanza kwenye uwanja wa ndege wa Sharm el-Sheikh tangu kutokea kwa ajali ya ndege ya Urusi, Bwana Al-Sisi amesema kuwa Misri iko salama na imara. Urusi imesimamisha ndege zake zote kwenda Misri wakati uchunguzi ukiendelea kufanyika kuhusu ajali ya ndege yake hiyo. Uingereza imepunguza safari za ndege zake kwenda Sharm el-Sheikh. Ufaransa itaanza kuviondoa vikosi vyake kutoka Jamhuri ya Afrika ya Kati baada ya uchaguzi mwezi unaokuja. Wanajeshi 1000 walipelekwa nchini humo kuzuia fujo za kidini. Lakini wakati baadhi ya wanajeshi wakichunguzwa kuhusiana na madai ya unyanyasaji wa kijinsia na ndege za kivita za Ufaransa zikishiriki katika mashambulio ya anga dhidi ya kundi la IS nchini Iraq na Syria, Ufaransa inataka kupunguza shughuli zake huko Jamhuri ya Afrika ya Kati. Marekani imetangaza itatoa pesa kwa yeyote atakayetoa taarifa kuhusu viongozi 6 wa Al-Shabaab. Marekani itatoa hadi dola milioni 6 kwa kiongozi wa kundi hilo Abu Ubaida. Ubaida amekuwa akishikilia uongozi wa Al-Shabaab baada ya Ahmed Abdi Godane kuuawa na ndege zisizo na rubani za Marekani. Kwanza tutizame hatua za Marekani katika kukabiliana na Al-Shabaab. Mwezi Februari 2008, Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani iliorodhesha kundi la Al-Shabaab kama kundi la kigaidi kwa mujibu wa sheria zake za uhamiaji na utaifa. Kundi la Al-Shabaab likiongozwa wakati huo na Ahmed Abdo Mohammed pamoja na kiongozi wa Al-Qaeda Ayman al-Zawahiri lilitangaza kuungana kwa njia ya video Februari 2012. Juni 2012 kwa mara ya kwanza Marekani ilitangaza kutoa pesa kwa yeyote atakayetoa taarifa kuhusu viongozi wakuu 7 wa Al-Shabaab, mmoja akiwa mwasisi wa Al-Shabaab Ahmed Abdo Mohammed. Marekani ilitangaza msako wa wapiganaji watatu wa Al-Shabaab mwezi Machi 2014 na kuidhinisha dola milioni 3 kutolewa kwa taarifa kuhusu Abdiqadir Mohammed Abdiqadir, Jafar na Yasin Kilwe. Jana tu Marekani imetangaza kutoa pesa kwa yeyote atakayetoa taarifa kuhusu viongozi 6 wa kundi la Al-Shabaab. Mmoja wao ni kiongozi wa kundi hilo Abu Ubaida ambaye anajulikana zaidi kwa jina la Dire kwa dola milioni 6. Na kutaka kujua zaidi kuhusu swala hili, sasa naungana na mchambuzi wetu wa masuala ya Somalia, Mohamed Abdullahi. Karibu sana Mohamed Abdullahi. Tangu Marekani ilitangaze rasmi Al-Shabaab kama kundi la kigaidi, ni mara mbili tu imetangaza kutoa pesa kupata taarifa kuhusu viongozi wa Al-Shabaab. Imefanikiwa kwa lolote kwa njia hii?
Imefanikiwa. Kama unavyokumbuka, huyo kiongozi Mohamed Abdi Godane wa kitambo aliuliwa na Wamarekani, na taarifa ilitolewa na Marekani wakati dunia nzima ilikuwa haijui kwamba ameuawa, na inavyodhaniwa ni kwamba zile ndege ambazo hazina rubani zilitumiwa kumshambulia, na mara nyingi hushambulia kutokana na kupata taarifa za simu ya mkono au ala nyingine ambazo zimetolewa habari zimepatikana kutokana na watu ambao walitumwa pale, ambao walikuwa wanataka kupokea hiyo zawadi inavyotuhumiwa.
Aghlab Mohamed, unakuta wanatoa majina zaidi ya mmoja na wakati mwingine huwa hata hawataji yupi hasa ni kiongozi. Unadhani hata hilo linawasumbua, ndio maana hawawi wazi kabisa yupi ni kiongozi mkuu na kadhalika?
Wanajaribu sana kujificha. Kwa mfano, huyu anajiita Abu Ubaida, na Abu Ubaida si jina lake, yeye anaitwa Dirie, na vile vile yule mwingine Godane alikuwa na jina lake lingine ambalo alikuwa akiitwa. Kwa hiyo haya majina ni ya kujificha, lakini kwa jumla Wamarekani na vyombo vya ujasusi vinawajua vizuri kabisa na taarifa zao zinajulikana. Kwa hiyo ingawaje wanajaribu sana kujificha kwa upande wa majina, lakini wanajulikana. Na isitoshe taarifa ya Marekani kama ulivyoiona imetoa ufafanuzi mkubwa sana kuhusu kila mmoja wao na majukumu yake, kazi ambazo wanazifanya, na kama waliingia katika jinai impi ambayo waliifanikisha. Kwa mfano yule Karate wanamsema hivi kwamba alihusika katika yale majanga yaliyotokea katika chuo kikuu cha Garissa. Kwa hiyo wana taarifa kamili kuhusu hawa viongozi wa Al-Shabaab.
Najua wanatumia njia hiyo ya kuzungumzia kwamba watatoa pesa kwa mtu ambaye atatoa taarifa, lakini huoni kutokana na kundi lenyewe lilivyo Al-Shabaab, huoni watu labda wanakuwa na woga wa kujitokeza kutoa taarifa zao?
Uoga huo upo, hapana shaka, kwa sababu yeyote ambaye atapatikana kwamba ni jasusi dhidi ya Al-Shabaab pale pale anauliwa, anawekwa kitanzi. Lakini vile vile kumbuka kwamba hata wenyewe viongozi wa Al-Shabaab wana wasiwasi. Hata wasiwasi unaotokana ni kwamba wale watu wako karibu karibu na wao, je, ni waaminifu au ni majasusi? Kwa hiyo wasiwasi kwa upande wowote. Nafikiri kuna hali ya hekaheka kwa wakati huu katika kambi za Al-Shabaab. Wanajaribu kufanya uchambuzi kuona kwamba wale watu ambao wanatuhumiwa wanaondolewa mbali na viongozi. Na vile vile kama nilivyokueleza Zuhra, ni kwamba wanajaribu sana kwamba vyombo vya elektroniki visiwe karibu nao. Mara hivyo vyombo vya elektroniki vikiwa karibu hapo, Marekani pale pale inaweza kunasa na kujua walipo na kuwashambulia papo hapo. Na kama nilivyokueleza, waliweza kufanikiwa katika siku za nyuma kwa kupitia njia hizo.
Shukran sana, shukran sana. Ni mchambuzi wetu wa masuala ya Somalia, Muhammad Abdullahi. Na basi kuna mjadala wa maswali makuu kimataifa utarushwa hewani saa 3 kamili siku ya Ijumaa kupitia QTV nchini Kenya, Azam TV Tanzania na Star TV. Usawa wa wanawake ndio swala kuu.
Tuko hapa nchini Kenya, mjini Nairobi, ambapo tunaangazia hatua ambazo wanawake barani Afrika wamepiga miaka 20 baada ya kongamano la kimataifa Beijing huko China kuidhinisha kuwepo usawa wa jinsia. Na tunaposema usawa, hii ina maana gani kwa wanawake barani Afrika?
Wanawake tu wenyewe, hata wanawake viongozi, ndio wanachangia kukosa uendelezi wa swala la usawa.
Dadangu alitoka kwa bwanake na madharau, akuje kwetu ndivyo hadithi shamba yetu. Hiyo sikubalia ina nyinyi kabisa.
Ni ndugu yako huyo, umezaliwa nao baba mmoja mama mmoja tumbo moja, mali hiyo ni ya kwenu. Hebu Mungu leo akupe watoto wa kike peke yake, na wewe ndo una mke wako, tuone utafanyaje.
Hii ndio mada kuu katika mjadala wa BBC Global Question, ambapo utakutana na jopo maalum kuuliza swali lako kuhusiana na usawa wa jinsia.
Usikose kuiangalia. Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhra Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhra Yunus. Habari kuu usiku huu. Viongozi wa Ulaya na Afrika wameanza mazungumzo ya siku mbili nchini Malta kujadili jinsi gani wataweza kuwazuia wahamiaji kutoka Afrika wanaowasili Ulaya. Tume ya Muungano wa Ulaya imejitolea kutoa euro bilioni 1.8 ili kufadhili mfuko wa kuwashawishi watu Afrika wasifanye safari za hatari kuingia Ulaya. Watazungumzia pia ni mbinu zipi wataweza kuzitumia katika kuwashawishi wale ambao tayari wanaishi katika nchi wanachama wa Umoja wa Ulaya kurudi nyumbani kwa hiari. Mahakama nchini Afrika Kusini imewafunga maafisa wa polisi 8 kwa mauaji ya dereva teksi kutoka Msumbiji. Wamehukumiwa miaka 15 gerezani kila mmoja kwa kumuua Mido Masia aliyefia mahabusu miaka 2 iliyopita. Alikutwa amekufa mahabusu saa chache baada ya kukamatwa kwa tuhuma za makosa ya barabarani. Maafisa walimfunga mikono na kumburuta katika mitaa ya Daveyton mashariki mwa Johannesburg. Kifo chake kilizusha ghadhabu kubwa iliyosambaa nchini kote. Video ya ukatili dhidi ya kijana huyo ilirekodiwa na mpita njia. Omar Mutasa anasimulia zaidi kutoka Johannesburg.
Maafisa wanane wa polisi walihukumiwa katika mahakama kuu ya mjini Pretoria. Jaji Bart Bam hakuuma maneno. Aliwaambia maafisa wa polisi hawa wa zamani kuwa walichofanya ni unyama. Haraka alifikisha ujumbe kwa ufasaha na kwa makini. Aliwaambia watuhumiwa kuwa wanastahili kusekwa lupango.
They acted with a common purpose.
Mauaji yenyewe ni uhalifu mkubwa.
Consequently, Act 108 of 1997 provides a minimum sentence of life imprisonment.
Ni bahati mbaya sana wategemezi wa familia za watuhumiwa watapata shida kutokana na hukumu hii ya moja kwa moja gerezani.
However, the said Act sentence as follows. You must now rise, please.
Sasa simameni tafadhali.
Kila moja atafungwa gerezani miaka 15.
Each of you are sentenced.
Kwa leo mahakama imeahirishwa.
Watuhumiwa wakatolewa nje ya mahakama wakati wakielekezwa mahabusu. Wakili wa Mido Macia akaelezea kukubaliana na kifungo cha muda mrefu walichopewa polisi.
So we cannot fault the sentence granted by Judge Bam.
Hatuwezi kukosoa hukumu hii ya Jaji Bam. Ni wazi kuwa kihisia familia ingependelea kifungo cha maisha, lakini hatuna budi kutenganisha hisia zetu na ukweli ulioletwa mbele ya sheria.
Obviously, from an emotional point of view, the family would have preferred a life sentence, but we have to divorce emotions from facts and from the interpretation of the law.
Lakini kesi hii inadhihirishwa kuwa katiba na sheria zetu zinafanya kazi Afrika Kusini, na kwamba ukivunja sheria lazima ukumbane na mkono wa sheria.
What this case does show us is that our constitution and our law works in South Africa. We have a rule of law.
Huku nje mawakili wa utetezi wamewaambia waandishi wa habari nje kuwa wamepata afueni, kwani wateja wao hawakuhukumiwa kifungo cha maisha. Hata hivyo, kwa chombo kinachodhibiti polisi, huu ni ujumbe mzuri kwa maafisa wa polisi wanaovunja sheria. Hiki ndicho kilichotokea Februari 2013 wakati polisi walipomkamata dereva wa teksi wa miaka 28 Mido Macia, mhamiaji kutoka Msumbiji na mkazi wa Daveyton mashariki mwa Johannesburg. Picha hizi zilirekodiwa na mpita njia kwa simu na ikasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii. Alikataa kukamatwa na polisi baada ya kumtuhumu kuvunja sheria barabarani. Jaji amekubali kuwa marehemu pia alikuwa na makosa. Omar Mutasa, BBC, Johannesburg.
Kando na dhana za wengi kuwa maisha Ulaya ni raha tupu, kuna watu wanapata matatizo sawa na walio katika mataifa yanayostawi, ingawa sio kwa kiwango hicho cha hayo mataifa. Mbali na matatizo mengine, linaloonekana kuwa tatizo sugu jijini London ni ongezeko la gharama ya maisha kutokana na kodi za nyumba kuwa ghali mno, jambo ambalo limesababisha watu kadhaa kuamua kuishi katika maboti kwenye kingo za mto Thames. Mariam Omar anatupasha zaidi.
Sergei anasema anafanya kazi kama mhudumu wa kijamii katika afisi ya manispaa mjini London. Anaishi hapa katika kingo za mto Thames kwa sababu gharama ya nyumba mjini London imepanda sana kwa sasa na ni ghali mno.
I was living in Bromley first.
Mwanzo nilikuwa naishi London Kusini.
I paid like 1,200 per month rent.
Nililipa kodi ya dola 1800 kwa mwezi.
I was living afterwards in Greenwich, about 1,400, 1,500.
Baadaye nilihamia mashariki ambako nililipa kodi ya dola 2200 kwa mwezi.
And yeah, after that I moved here.
Kisha nikahamia hapa.
Lakini sawa na wengine walioegesha maboti yao hapa London ya Magharibi, halipi ada ya kuegesha. Na sasa wakazi katika majengo ya karibu na mto Thames wamechoshwa nao na kuyaita makazi haya mabanda ya boti. Mnamo mwezi Machi, mojawapo wa afisi za manispaa ya London iliweka sheria kali mpya inayowatoza faini wakazi wa maboti haya wanaoegesha sehemu moja kwa muda mrefu. Baadhi wameendelea kukaa hapo hapo, lakini kunao wengine walohama na kwenda mbele kidogo ya mto. Naye Sergio anatuonyesha makazi yake hayo yaliyomgharimu dola 61,000 kununua na vile vile kuyafanyia ukarabati. Anasema kuwa kupewa jina la mabanda ya maboti ni tusi kwao.
In my opinion,
Naamini kuwa haya ni makazi mazuri zaidi na nawaalika wote waje siku moja kula nasi hapa wajionee. Najua kuwa watabadili chuki zao.
Shirika la mazingira linasema kuwa linataka kuleta sheria mpya itakayopiga marufuku makazi haya ya maboti kuegeshwa katika maeneo yao yote 22 yanayohifadhi mto. Lakini katika sehemu nyingine za mto ni jukumu la wamiliki wa ardhi zilizo karibu na eneo hilo kuchukua hatua wazitakazo. Mariam Omar, BBC.
Muda sio mrefu tutakuletea taarifa za michezo. Sepp Blatter amelazwa hospitalini, lakini anasema ataendelea kupinga uamuzi wa kumwondoa katika uongozi wa FIFA. Peter Musembi atakuwa hapa na taarifa hiyo pamoja na mengine katika michezo. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Zohra Yunus. Karibu tena, na sasa moja kwa moja kwake Peter Musembi kwa taarifa za michezo.
Na ni kuchepuka Zuhura. Kufuatia ripoti iliyotolewa kuhusu utumiaji uliokithiri wa dawa za kuongeza nguvu miongoni mwa wanamichezo nchini Urusi, huku mamlaka zikiidhinisha, mwenyekiti wa kamati ya Olimpiki nchini Kenya, mwanariadha mkongwe Kipchoge Keino, ameshtumu serikali ya nchi hiyo kwa kusuasua katika kupitisha sheria ya kuwakabili mawakala wa kigeni na madaktari ambao wamekuwa wakiwapa baadhi ya wanariadha Dawa za kuongeza nguvu. Chama cha riadha nchini Kenya kimewafungia wanariadha kadhaa kutoshiriki mashindano baada ya kupatikana kutumia dawa. Bwana Keino amemwambia mwandishi wetu Ann Soy yaliyotokea Urusi ni tahadhari.
Serikali lazima kutoka sasa ashughulikie mambo ya michezo. Kutoka sasa hatutaki kuwa watu ambaye tunachukuliwa kwa njia mbaya. Tuko na watu ambaye wana uwezo.
Unasema kwamba sheria ambazo zinatumika ni za lile shirika la kimataifa, na hapa nchini Kenya kuna sheria za kushughulikia masuala haya.
Sheria yetu hatujapitisha kwa parliament. Lazima iende katika parliament, ipitishwe iwe katika act ya kufanya kazi katika nchi hii. Unaweza kutibu ile mtu ambaye, unaweza kustaki ile mtu ambaye anapeana dawa. Sasa ukienda kwake anasema what offense? Makosa gani nimefanya?
Tumeanza kusikia masuala kuhusu kutumia madawa ambayo hayakubaliki katika miaka miwili ama mitatu ambayo imepita. Nini imebadilika?
Kuna watu ambaye anatoka nje kukula damu ya watoto wetu. Ambia unakimbia hii unapata hii na mimi nitapata hii. Sio, hii ni kitu mbaya.
Lakini inamaanisha kwamba wale maajenti wa hapa Kenya hawana dosari lolote.
Lazima wale agent ya Kenya wanafanya kazi na ile agent kutoka nje. Anajuaje huyu anafanya nini? Tuko naye watu hapa ndani.
Kwa hivi sasa wakimbiaji ambao wanapatikana kuwa wametumia madawa hayo wanatengwa kwa muda wa miaka 4 hivi. Unaona kwamba inatosha?
Kwa hakika wanaondolewa kwa sheria ya World Anti-Doping mwaka 2 ama mwaka 4, lakini sasa wameenda mwaka 4. Lakini kwa maoni ambaye sisi tulianza Olympic Athlete Commission ambaye ni president ya IAAF sasa Lord Coe na president ya IOC na mimi na wengine tulisema iwe ban, yani isuiwe kwa maisha yake, kwa sababu ukilete anakuja kufunza wengine, maisha yake iishie hapo, tuanze na watu wapya.
Kipchoge Keino hapo. Na msemaji wa Sepp Blatter, rais wa FIFA aliyesimamishwa kazi, ameithibitishia BBC kwamba Blatter amelazwa hospitalini ambako ataendelea kutibiwa wiki nzima hii. Blatter alilazwa baada ya kuugua kilichoelezewa kuwa mshtuko wa neva. Ameambia marafiki zake kwamba angali anapingana na uamuzi wa kamati ya maadili ya FIFA wa kumsimamisha kazi. Amesema hakuna kamati inayoweza kumwondoa kutoka uongozi wa soka. Bwana Blatter na rais wa shirikisho la soka Ulaya Michel Platini walisimamishwa kwa kipindi cha siku 90 huku uchunguzi ukiendelea dhidi yao kwa madai ya uhalifu wa kifedha. Draw ya mashindano ya kombe la CECAFA kwa nchi za kanda ya Afrika Mashariki na Kati imetolewa. Mashindano hayo yatafanyika nchini Ethiopia kati ya tarehe 21 mwezi huu na tarehe 9 Disemba. Sudan na Sudan Kusini zimejikuta katika kundi moja la C. Itakuwa ni mara ya kwanza kabisa timu hizo mbili kukutana. Sudan Kusini ilianza soka ya kimataifa miaka mitatu iliyopita na ikashiriki michuano ya CECAFA kwa mara ya kwanza mwaka 2013. Timu zingine katika kundi hilo ni Malawi ambao ni wageni waalikwa na Djibouti. Mabingwa watetezi Kenya wako katika kundi B pamoja na mabingwa mara 13 Uganda. Katika kundi la A, wenyeji Ethiopia wataavaana na Rwanda, Tanzania na Somalia katika kundi A. Na ni hayo tu katika michezo usiku huu. Zuhura.
Shukran sana Peter Musembi. Na mpaka hapo tumefika mwisho wa matangazo yetu kwa siku ya leo. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, na watakieni nyote mlale unono.